Basi imempendeza Mungu Injili ya Yesu Kristo hubiriwe mahali hapa. Mungu, asante kwa kuziumba mbingu na hata nchi na hata mwanadamu. Bwana, asante kwa neema na rehema. Utabaki kuwa Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo. Ni kupitia jina la Yesu tumeomba tukiamini, amina. Luka 19:10, Luka 19:10. Kwa maana mwana wa Adamu amekuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Haya ni maneno ya Yesu Kristo. Yesu anasema alimwacha babake. Yesu aliacha paradiso. Yesu aliacha mbingu. Yesu akaja duniani. Yesu akaja duniani kuja kutafuta kile kilichopotea. Umepotea kwa njia gani? Nani amepotea? Mwanadamu akizaliwa, mwanadamu akizaliwa, Zaburi 51:5, Zaburi 51:5. Mwanadamu akizaliwa tu, maandiko anasema amepotea, na ndani yake kuna mbegu ya dhambi, ndani yake kuna mbegu ya dhambi. Zaburi 51:5. Hakika mimi nilizaliwa mwenye dhambi, mwenye dhambi tangu, mwenye dhambi tangu nilipotungwa mimba kwa mama yangu. Hiyo ndio sura ya mwanadamu. Mwanadamu ni mwenye dhambi tangu ile siku mimba iliingia. Mwanadamu ni mwenye dhambi. Yesu anasema amekuja kutafuta kile kilichopotea. Je, umepotea kwa njia gani? Umepotea kwa miraa? Umepotea kwa pombe? Umepotea kwa bangi? Umepotea kwa anasa? Umepotea kwa wanawake? Umepotea kwa wanaume? Umepotea kwa starehe za ulimwengu? Yesu anasema you are the right person. Wewe ndio yule Yesu alikuja kutafuta. Umepotea kwa njia gani? Wengine wamepiga wazazi wao, wengine wametukana wazazi wao. Wewe umepotea kwa njia gani? Mimi nimepotea kwa njia gani? Yesu anasema amekuja kutafuta kile kilichopotea. Kama umepotea, wewe ndio yule ambaye Yesu anatafuta. You are the right person. Usione dhambi zako ni nyingi sana, hakuna matumaini. Yesu anasema kwa yule mbaya, yule mbaya. Yesu amekuja kwa huyo mbaya, huyo mbaya Yesu amekuja kwake. We ni mbaya. Mathayo 9:9, Mathayo 9:9 ukielekea Yesu anamwita Mathayo. Mathayo alikuwa mtoza ushuru. Watoza ushuru ni wabaya, watoza ushuru ni waovu. Yesu alikuja kwa watoza ushuru. Yesu akasema watu wenye afya, watu wenye afya hawahitaji tabibu, lakini wagonjwa ni wenye dhambi. Wagonjwa ni wenye dhambi. Mwenye dhambi anaitwa mgonjwa kwa Biblia. Yesu anaitwa daktari. Yesu anaitwa tabibu. Mungu anasema, Yesu anasema alikuja kutafuta kile kilichopotea.
Umepotea kwa usherati, wewe ndio Yesu anataka. Umepotea kwa uzinzi, wewe ndio Yesu anataka. Umepotea kwa ulevi, wewe ndio Yesu anataka. Aliacha vyote kuja kwako na kwangu. Wagonjwa ni wenye dhambi. Yesu ni daktari. Yesu anakwambia dawa ya kwanza, Yesu ni daktari. Dawa ya kwanza ni kukiri dhambi zako. Dawa ya pili ni kutubu. Kutubu ni kuachana nazo. Dawa ya tatu ni kumwamini Yesu Kristo. Yesu ndio daktari. Dawa ya kwanza ni kusema makosa yako. Taja uovu wako. Mwambie Mungu makosa yako. Taja makosa yako. Hiyo ndio kukiri. Kutubu ni kuyawacha. Kuamini Injili, kumwamini Yesu ni kuamini yeye ndio sadaka. Na kumwamini, dhambi zako zimeoshwa. Dhambi zako zimeoshwa kwa damu yake. Ukienda kwa daktari ukiwa mgonjwa, daktari kupatia dawa, wewe unafuata masharti. Anakuambia moja mara tatu, moja alfajiri, nyingine mchana, nyingine jioni. Unafata. Maandiko yanasema wenye dhambi ni wagonjwa. Yesu ni daktari. Yesu anakupatia masharti. Sharti la kwanza, taja dhambi zako mbele za Mungu, zikiri. Sharti la pili, tubu, wachana na njia mbaya, wacha maisha maovu, wachana nazo, ziwache. Mwambie Mungu akupe nguvu ya kuacha, Mungu atakupatia. Hatua ya mwisho ni kuamini Mungu amemtoa Yesu kama sadaka. Mungu amemtoa Yesu kama mwanakondoo ili dhambi zako na dhambi zangu zioshwe na damu ya Yesu Kristo. Halafu ishi maisha masafi, uishi maisha masafi. Amina.